Dr. Jones Nyaona, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Lindi. Na leo jioni hii tulikuwa na kikao kwa ajili ya kamati ya afya msingi ya mkoa tukijadili masuala ya kukamilisha au kutekeleza kampeni ya chanjo ya Surua, Rubella lakini Polio. Kwa hiyo tumeweza kukutana na wanakamati, tumeweza kuongea na kupanga mikakati jinsi gani ya kuweza kufanya au kutekeleza kampeni hii ambayo tunategemea kuianza tarehe 26 mpaka tarehe 30 wiki ijayo. Kwa hiyo tulikuwa na kikao kizuri ambacho tumeweza kutoka na maazimio kadha wa kadha ili kuweza kufanikisha zoezi hili ambalo ni zoezi muhimu sana na ni zoezi ambalo tunalifanya kitaifa. Kwa hiyo kwa maana kwamba kuweza kusaidia na kuweza kudumisha zaidi afya za watoto wetu ili wasiweze kupata magonjwa haya pale wanapokuwa wanaendelea kukua. Kwa hiyo chanjo inatolewa kwa watoto wa chini ya miaka 5 kwa nchi nzima katika siku hizo ambazo nimezitaja, na sisi kama mkoa tumejipanga kuweza kwanza kabisa kuweza kusambaza chanjo katika maeneo yetu ya serikali za mitaa kule katika halmashauri. Tumeweza kusambaza na protocols zingine ambazo zinahusika katika chanjo, lakini pia baada ya kikao hiki manake tunakwenda sasa katika kufanya kikao au kuweza kufanya mafunzo na wenzetu timu za usimamizi za halmashauri ili na zenyewe ziweze kwenda sasa kusimamia na kuweza kutoa mafunzo katika timu zile za katika vituo na katika post kwa ajili ya kutolea hizi huduma za chanjo. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tumekuwa na maandalizi mazuri, na sisi tuhakikishie wananchi wa Lindi kwamba zoezi litaenda vizuri, na wao wanachotaka kukifanya sasa ni kuleta watoto hawa ambao wako chini ya miaka 5 waweze kuja kupata hizo chanjo, waweze kukingwa. Tunasema kwamba chanjo hii kwa mfano ya polio sasa hivi tumesema ni kama tumeshaitokomeza, lakini hatuwezi tukawa na uhakika kwa sababu milipuko inatokea hapa na pale. Kwa hiyo lazima tuendelee kuwachanja watoto wetu, lazima tuendelee kuwapa kinga ya kutosha ili wasiweze kupata haya magonjwa na mwisho wa siku yaweze kuwa yameangamizwa kabisa. Kwa hiyo wananchi, wito wangu kwa wananchi wa Lindi sasa waweze kuleta watoto hawa. Chanjo hizi ni salama, lakini zinasimamiwa na kutolewa na wataalamu ambao wamebobea katika maeneo haya ya kutoa chanjo katika mkoa wetu. Kwa hiyo wawalete waweze kuja kupata hizi chanjo kuweza kuimarisha sasa usalama wa watoto wetu kabla hawajaanza kufikisha miaka 6 na kuendelea, ambapo tunajua sasa akishafikisha kwenye miaka mingi zaidi, manake kwa sababu hivi ni
David Mbwambo ni mratibu msaidizi wa huduma za chanjo katika mkoa wa Lindi. Kimsingi tunashukuru leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuongoza kikao cha kamati ya afya ya msingi ambapo ni kikao kikubwa katika huduma zetu za afya.
Dafatuma ukishusha kidogo.
Lengo kubwa la kikao cha siku ya leo ni kuweza sasa kuhamasisha wajumbe wote na wadau wa sekta ya afya, chanjo na wadau mbalimbali katika kampeni shirikishi ya Surua Rubella ambayo itafanyika kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 mwezi huu mwaka 2019. Kwa hiyo ajenda kubwa ni kuweza kuwataarifu wajumbe wote kuhusiana na uwepo wa chanjo, lakini pia kuweza kufanya uhamasishaji, lakini pia na kuweza kuwapa elimu. Kwanza tunakuwa tunazungumzia kufanya vizuri katika huduma ya chanjo kama nchi, lakini kama mkoa na wilaya zote kwa ujumla, lakini pia na mpango kazi wa kampeni hii kwamba tayari tumeanza. Kwanza tulipokea chanjo kutoka Mpango wa Taifa wa Chanjo, Wizara ya Afya, lakini pia na kusambaza katika halmashauri zote za mkoa na vifaa vingine ambavyo vinahusiana na hii kampeni. Lakini cha pili pia ni kuweza sasa kuambia na kuwajulisha viongozi kwamba kampeni hii tunatarajia kuwafikia watoto wasiopungua 118,000 kwa chanjo ya Surua Rubella, lakini pia na watoto wasiopungua 33,000 kwa chanjo hii ya polio ya sindano katika mkoa wa Lindi. Lakini pia na kuweza pia kusisitiza kwamba katika kampeni hii tutakuwa na vituo sehemu mbalimbali Sehemu ya kwanza tutakuwa na vituo vya kudumu ambavyo ni kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kama zahanati, vituo vya afya, hospitali, lakini pia tutakuwa na vituo vile vya kuhamahama ambao tunasema ni mobile, ambao sasa tutakuwa tunaenda katika maeneo ambayo kuna wateja wengi na walengwa wengi ambao tutawapata kama vile katika masoko. Tunajua wazazi wengi wako katika masoko, katika mashamba, katika shule. Kwa hiyo tutakuwa tunahama ili kuweza kuwapata au walengwa wote wa chanjo katika kipindi hichi au mwaka huu ambao tumetarajia kuwapata.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.